Once again, this is Jago TV and this is trending. Leo bwana, kwenye trending tunaye mnyama chui Rayvanny, Rayvanny Vanny Boy. Bwana amekuwa anashutumiwa na mashabiki na watu mbalimbali kuhusu kwamba yeye bwana hana trending song ambayo anaitoa, lakini amekuwa tu akifanya remix kwenye nyimbo za watu na amekuwa akiharibu nyimbo. Kila mtu ana maoni yake kuhusu Rayvanny na remix. Sasa Rayvanny bwana leo ameamua hapana, siwezi kukaa kimya, have to talk about this. Akapost kwenye Instagram page yake akaanza kusema, "This is all stupid and short mind people. Ningetaka kufanya nyimbo zilizo hit, ningefanya Enjoy, ningefanya I'm Single, tena hadi beat niliyotumiwa na Mzee Konde. So ukiona nimefanya wimbo basi nimeamua tu kufanya. Msifanye nianze kukataa kufanya nyimbo na vijana wenzangu wakiomba tufanye kazi." Afu chini akaandika, "Usichokijua ukiona nimefanya remix ya nje jua nimelipwa tena hela nyingi sana." Hey, huyu ni Rayvanny, lakini comments zimekuwa nyingi bado mashabiki wamegoma kuelewa kabisa. Ehe, lakini watu wanasema, kuna mmoja anasema, "Baba, sisi tunakwambia ukweli, umepotea kimuziki." Na wengine wanaendelea kusema kwamba unavyopenda kuteleza hivyo chui, tumiwe beat ya I'm Single ushindwe kutoa remix. Wewe huyo? Hapana, kwa kweli. Au ni mashabiki wanaendelea kumkaraisha Rayvanny Chui. Lakini bwana Rayvanny ameendelea tena akasema taarifa kwa umma kwa herufi kubwa, akasema binafsi nimeumizwa sana na maneno ya watu, pia nimesikitishwa sana kwa kweli. Kwa hiyo mimi kama Chui kuanzia leo sitofanya collab wala remix na msanii yoyote yule kuanzia leo, yaani sitaki kusikia. Oh, gee. Ukisikia haya maneno unaweza kusema oh, brother amepanic sana, lakini chini akaja akatuma emoji za kicheko akasema nyo, labda ni rogwe nitazichapa hadi mkufe, wasanii tumeni mawe tuue. Baada ya hiyo wasanii mbalimbali wamekuja comments chini pale, akiwepo Dogo Janja TZ akamwambia baba check WhatsApp. Rayvanny akamjibu limeisha baba. Dayna Nyange akaja akasema nitaka kushangaa Chui wache kufanya kazi kwa maneno ya maneno tu. Ah, zibua. Umeona? Lakini mwingine Ludiva pia amekuja amecomment akasema huna baya, keep on doing it, you are the best always. Nay Steve naye amekuja kusema nusu ni kutengenezea mitishamba kijana wangu, maana nilijua umerogwa hapo mwanzo. Au wasanii mbalimbali wameendelea kumcomment vizuri Rayvanny, wameendelea kumtolea ne positive comments, wakiendelea kumpa moyo kwamba usitishwe na maneno ya watu, fanya kwa sababu this is your job. Lakini Rayvanny pia ameendelea kuandika mwishoni hapa amekuja kuandika remix, anasema hivi, somo la mwisho linaitwa remix. Nikiwa kama Mr Remix, nisikilize kwa makini. Wimbo wenye viewers wengi YouTube toka Tanzania ianze mziki ni remix, nayo ni Yope ya Innoss'B na Diamond Platnumz. Wimbo uliokuwa kwanza kuenda international wa msanii alo change hii game ni remix number 1 featuring Davido. Wimbo huu uliovunja rekodi toka Afrika imeanza mziki duniani ni remix Calm Down and Selena Gomez. Audio yenye viewers wengi duniani ni remix Despacito and Justin Bieber. Kuna mashabiki wa Asake wanasoma hapa. Wimbo wake wenye viewers wengi kuliko nyimbo zake zote ni remix Sangba x Burna Boy. Wimbo uliompa nafasi kubwa duniani Wizkid ni remix Ojuelegba x Drake. Ya mwisho ni Chui x Maruma Mama Tetema, nayo imeenda viral. Ase jamaa akajipakulia minyama kinoma noma. Sasa endelea kuropoka usiyojua, remix ndio kwanza zimeanza na bado. Aya, Rayvanny anaendelea kuchanana na mashabiki wake huko Instagram, wao hawaelewi kitu ese. Ikiwa moja ya wewe shabiki, unasemaje kuhusiana na ili sura Rayvanny ya kwamba mwana amezidi sana kwenda na upepo? Yaani yeye bwana hatungi nyimbo, hatoi vichupa vikali, lakini bwana wewe anaenda na upepo tu. Lakini wasanii wenzake wana comment very positive. Romy Jones naye akaja hapa akaweka comment yake kwa herufi kubwa kabisa, akasema achana nao kaka, wewe endelea kufanya kazi kaka, kazi nzuri sana Chui, big up. Lakini pia Whozu amepita pale akasema nisipite kinyonge bila kuacha comment kwa mwana, akamwambia na hakuna anayekuweza kwenye remix, role model, akaweka na moto. Lakini wakazi wakaja akasema aha, hutakiwi kupanikishwa na maneno ya watu wasioijua Tanzania vizuri, fanya yako bro. Lakini mashabiki sasa, alo alo alo, wameendelea kumkaushia jamaa, wanaendelea kumtolea madongo ya hatari. Ehe, usipitwe na habari zetu, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa taarifa zaidi.
Jago TV.